Tangu niingie ndani ya Uislamu. Katika familia yetu hakuna Muislamu hata mmoja. Mimi ndiye Muislamu wa kwanza kulingana na familia, upande wa mama, ufalme upande wa baba, wote wa Kristo wa Katoliki. Mimi peke yangu ndiye Muislamu, na sitaingia Uislamu kwa kupewa chochote. Unajua watu wanakuwa na maneno makashifa mabaya. Kuingia katika Uislamu niliingia mwenyewe kwa kujua haki na kujua ukweli, sikupewa dururu na mtu wala nini wala kazi wala mke. Mimi mwenyewe nimekuja kuoa miaka 5 baada ya kuwa Muislamu. Siku hizi mikutano ni ya kuangusha Islam. Mapepo wanatolewa, unajua vijana wasajua labda ya kutoa mapepo. Sasa mikutano ya kukurukaka umekwisha. Sisi na sisi tunairejesha, hakuna mafuta ya upako hapa, ni maneno ya Mungu peke yake. Hebu patie kaka yangu huyu kwanza, yule si mgeni sana kwa macho yangu. Habari gani?
Jema.
Umeniambia wewe ni kutoka kule nini Kisii.
Ndio.
Kisii tumetembea sana kule Keroka, Kisii town, kule sehemu za daraja mbili. Kwanza Kisii kuna misikiti mingi sana. Daraja mbili kuna msikiti, Lubiani kuna msikiti, kuna msikiti pale Falcon, na inakuwa hata stage tutaweka msikiti, maana stage wafanyabiashara wakubwa ni Waislamu, si ni kweli?
Kweli.
Ehe, rafiki yangu, unasikiaje mkutano huu wa Kiislamu?
Uko sawa
Uko sawa? Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
kabisa.
Nafasi ni yako ndugu yangu.
Hivi mimi ningependa kufahamu
Ndio.
Waislamu wenzetu, nyinyi mnamtambua Yesu kama mtu ama kama nani?
Ehe. Swali nzuri. Naomba nikujibu hilo swali kwanza kabla nirejeshe nyuma. Hivi nyinyi Waislamu mnatambua Yesu kama nani? Swali nzuri sana. Msomaji, tumjibu kulingana na sisi Waislamu. Ile 171 Qur'ani.
471 Quran.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
400.
71.
Enyi watu wa kitabu,
Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wa kitabu. Ukisikia katika Qur'ani Allah anataja watu wa kitabu, hapo ametaja Wayahudi na Wakristo. Ndio wanaitwa watu wa kitabu. Ndio walipewa kitabu Taurati, kitabu Injili na kitabu Zaburi. Enyi watu wa kitabu, ehe,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
mnaambiwa katika hiyo dini yenu msiruke mipaka, msipindukie mipaka katika dini yenu, ehe,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila mseme maneno ya kweli. Ehe.
Masihi Isa bin Maryam
Basi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
tunamtambua kama mtume wa Mwenyezi Mungu,
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
na tunatambua kwamba Yesu ameumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, yaani ni neno la Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu la kumwambia zaa. Mariamu akazaa pasina kuingiliwa. Ehe.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Na tatu, roho ya Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
kama roho nyingine.
kama roho nyingine. Mpe maiki. Umeona sasa? Kwa hivyo tunatambua Yesu ni mtume, ni neno ama ni tamko la Mungu, na Yesu pia ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine zetu zilizotoka kwa Mungu. Umelifahamu?
Nimefahamu
Na wewe unatambua Yesu kama nani?
hivyo hivyo na hamna tofauti nyingine hapo.
Unamtambua kama mtume.
Ndio.
Na mbona hujakuwa Muislamu rafiki yangu?
Kwanza mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo kama wewe, sijui vile wewe umezaliwa kama umejipata ukiwa Muislamu ama Ukristo, sijajua, lakini mimi nimekuwa.
Mimi pangu nimezaliwa katika familia ya Wakristo, na kurekebisha kufanya point better na ieleweke vizuri. Mimi nimeingia ndani ya Uislamu saa hii na miaka 19 tangu niingie ndani ya Uislamu. Katika familia yetu hakuna Muislamu hata moja.
Mimi ndiye Muislamu wa kwanza kulingana na familia upande wa mama, ufalme upande wa baba, wote wa Kristo wa Katoliki. Mimi peke yangu ndiye Muislamu, na sitaingia Uislamu ni kwa kupewa chochote. Unajua watu wanakuwa na maneno makashifa mabaya. Kuingia katika Uislamu niliingia mwenyewe kwa kujua haki na kujua ukweli, sikupewa dururu na mtu wala nini wala kazi wala mke. Mimi mwenyewe nimekuja kuoa miaka 5 baada ya kuwa Muislamu, sio ati nimeingia pengine niozeshwe, hakuna, ama nimepewa pesa niingie kwa Uislamu katika kasumba ambazo huwa zinaelezwa na watu ambao hawana akili timamu. Maana ukisikia mtu anasema mtu ili awe Muislamu mpaka apewe pesa, basi huyo akili yake sio nzuri, akili yake mbovu. Uislamu tunaingia kwa kuongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi familia yangu yote wa Kristo. Mimi nimetoka kwa Ukristo nikaingia kwa Uislamu baada ya kujua kitu moja. Unajua nilijua nini?
Sijajua.
10:36 kitabu cha Mathayo. 36 Mathayo.
10:36 Mathayo inasema hivi:
Ndio. Ndio.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu teremka chini,
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
hafanyi nini? Mpe. Nilikuja nikagundua kwa maandiko adui za mtu ni wale wa wapi? Rudia tena, ni Yesu anasema. Leo namshangaa Yesu. Soma andiko.
Na adui za mtu
Na adui za mtu
ni wale wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake.
Apendaye baba au kuliko mama hanistahili.
Ndio. Mpe. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa wapi?
Nyumbani mwake.
Anayependa baba au mama kuliko Yesu hamstahili nani? Hamstahili Yesu. Sawa? Ina maana tumpende Yesu kuliko nini? Rafiki yangu, inafaa upende Yesu kuliko nani?
Hakupata kuliko baba na mama
Unaweza wewe kupenda Yesu kuliko baba na mama?
haiwezekani.
Wewe hauwezi. Kwa hivyo unapenda baba na mama kuliko Yesu.
Sasa Mungu mwenyewe anasema hivyo, ndio.
Lakini usisahau kwamba baba na baba haufai kuwapenda kuliko Yesu, kwa sababu Yesu ako na faida kubwa kuliko baba na mama. Unajua faida ya Yesu? 14:6 Yohana. Sikiliza faida ya Bwana Yesu.
14:6 Yohana
Yohana Mtakatifu 14:6.
14:6, kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:6.
Ndio. Inasema nini? Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia, ukweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ya tabaki. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini.
Na uzima
Wewe hauwezi enda kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya nani?
kwa njia yake ya Yesu.
Kwa hivyo inafaa ufuate Yesu kuliko kufuata nani?
Kufuata ni tofauti na kupenda.
Sawa sawa. Kwa tofauti yake vipi? Utafuata kitu ambacho ukipendi.
Hivi mimi nitaweza mpenda Yesu na msimuone ili hali mama yupo hapa na baba siwapendi?
Kwa hivyo leo wewe unakiri kwamba baba na baba wako superior kuliko Yesu.
Sio superior, mapenzi ni tofauti na superiority.
Sawa sawa. Sasa ikiwa tutafuata anayefaa kufuatwa ili wewe upate uzima wa milele, unafaa kufuata nani?
Kufuata nafaa kufuata maagizo na mienendo ya Yesu.
Maagizo na mienendo ya Yesu. Very good. Petro wa kwanza 2:21. Bila kufuata Yesu hakuna uzima.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza 2:21. Pole pole.
2:21 inasema hivi, 21, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo na yeye aliteswa kwa ajili yenu,
Ndio. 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 Aha. Aha. Maandiko yanasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Mfanye nini? Tabaiki. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Ikiwa Yesu anaenda kanisani, twende wapi?
Kanisani,
Ikiwa Yesu anaenda msikitini, twende wapi?
msikitini,
Tuone Yesu alikuwa anaenda wapi. Msomaji, ile 16 Luka.
4:16 Luka inasema hivi:
Mimi nimeona nikupeleke polepole, maana wewe pia umeonekana ni mtu mwenye busara. Kwa hivyo hakuna mbio, tunaenda polepole mpaka tufike pahala penyewe. Teremka chini.
akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti pale Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patia rafiki yangu. Kumbe Yesu anayo desturi, mwenendo wa Yesu siku ya Sabato anaingia katika nini?
sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Ndiyo naielewa, ni hapo mbele, hekaluni hapo mbele,
Oh, pale mbele ya kanisa pale ndipo sinagogi, si ndio?
pahali patakatifu.
Wewe, mimi na Biblia tuamini nani? Wakufuatwa ni Biblia ama ni mimi na wewe?
Ni Biblia,
Tuulize Biblia, sinagogi ni nini? Tuone kama sinagogi ni mbele ya hekalu.
Sinagogi maana yake
Ndio maana ya neno sinagogi
ni msikiti wa Wayahudi.
mpe. Kumbe sinagogi sio mbele ya hekalu. Sinagogi ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Msikiti
Atakuwa dini gani? Anaingia msikiti anakuwa dini gani? Sema tu, hata kama inauma.
haiumi vile, lakini inapaswa kuelewa chenye nasema. Sisemi
Nasema hivi, anayeingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu,
Na Yesu alikuwa anaingia msikiti kama desturi, tena sio mara moja, tabia yake. Akiingia pale inabidi Yesu awe nani?
Muislamu
Na wewe kama unampenda Yesu leo Mogaka utakuwa nani? Leo unamkataa Yesu.
siwezi mkataa,
Ikiwa unampenda Yesu itakubidi na wewe uwe nani?
nimfuate yeye venye alivyofanya.
Na ukimfuata ina maana utakuwa nani?
Mkristo
Unayo andiko Yesu aliwahi kuwa Mkristo hata siku moja?
hivi, tukisema Mkristo tunamaanisha to be Christ like, yani unakuwa kama Yesu. Hiyo ndo maana ya kuwa Mkristo. Sio eti Mkristo ni jumba ama pahali,
Kwa hivyo Mkristo sio dini.
si dini. Ukristo si dini hata.
Kwa hivyo mtu akisema ni Mkristo hana dini.
Sivyo, sijamaanisha hivyo, ila
Sasa kama Ukristo sio dini, ni kumaanisha mtu kama ni Mkristo hana nini?
jamani kidogo,
Hebu nieleweshe, maana hapo nimeshindwa kuelewa.
mimi namaanisha hivi, to be a Christian is to be a Christ-like person,
Ndio. Ni wenye kufuata tabia ya Yesu.
ya kufuata nyayo za Yesu.
Very good.
Sasa na hilo jina a Christian limetumiwa kwa njia nyingi na kulingana na mapenzi ya watu venye wao wanapenda, lakini sivyo mimi.
Ndio.
Kulingana na imani yangu naamini kuwa Mkristo ni kufanya kulingana na mapenzi ya Kristo, hivyo tu.
Sio kuwa na dini.
Au naweza kuwa nayo, lakini dini ni tofauti na kuwa na katika zile njia za Yesu.
Na tumeona ukifuata njia za Yesu utaingia wapi?
Ndio msikitini
Wakristo wanaingia msikitini? Rafiki yangu, Wakristo wanaingia msikitini? Tunaona mfuati njia za Yesu. Yesu akikupatia zawadi kaka yangu utachukua?
huwezi kosa kuchukua.
3:11 Luka.
3:11 Luka
Hawezi kataa zawadi ya Yesu.
inasema hivi, 3:11, kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ndio. Luka. Ndio.
Akawajibu akiwaambia,
Yesu anajibu anawaambia, mpe.
mwenye kanzu mbili
Unajua kanzu
Ndio
ni nini?
Kama hiyo umevalia sasa
Yesu anasema likiwa la mbili, mpe maiki, teremka chini.
Mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili mpe. Yesu anasema nikupe nini?
kanzu,
Uko tayari kupokea?
unazo mbili,
Hata sina mbili, niko na mingi tu.
nipe pokea.
Ukivaa watu watajua umekuwa dini gani.
Kidogo hapo turekebishane.
Hebu nirekebishe.
Yesu alikuwa Myahudi.
Ndio.
Wao Wayahudi walikuwa na desturi zao na njia walipokuwa wanavalia, na sisi hapa tuko Kenya.
Ndio.
Mimi si Myahudi,
Ndio.
dini yangu na desturi yangu venye mimi nimekuwa sijavalia kanzu, ila kulingana na Biblia imenielezea kwamba niige njia za Yesu.
Ndio. Lakini Yesu alivaa nini?
Alivalia kanzu, anajaribu kuelezea sasa hapo watu wanaowaelezea ni watu sampuli yake.
Sawa. Na wewe ni mfuasi wa Yesu, kwa hivyo utakuwa sampuli ya Yesu. Itakubidi uvae nini?
Mbona hapa tupatani mwenzangu?
Wewe ndio tupatani. Kanzu sio mavazi tu. 16 ile Walawi, sikiliza maneno.
Afadhali
Kanzu sio vazi tu kama vazi lingine.
Walawi
14 yaani 16 ile.
16:4. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndio. Maandiko yanasema ataivaa ile tena wewe ukiwa Muislamu na kupatia moja ajabu kutoka Oman. Kanzu kutoka Dubai kule Oman ya ajabu, yani kanzu mpya nitakupa uvae ukishakuwa Muislamu. Atavaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atafunga ule mshipi wa kitani,
atafungwa ule mshipi wa kitani ile, unaona, kofia, kanzu, teremka chini, ndio
naye atavaa kofia ya kitani. Hayo ndio mavazi matakatifu.
matakatifu mpe. Kumbe hayo mavazi unatakana uvae ni mavazi nini?
matakatifu
Waonaje tukupe?
siwezi kataa kupokea.
Na ukipokea ukianza kuvaa alafu ukafuata Yesu msikitini, leo mwaka utakuwa dini gani?
Nikifanya hivyo nitakuwa tayari nimekuwa Muislamu.
Lakini hauko tayari kuwa Muislamu.
La sivyo
Uko na swali lingine?
ninalo
Uliza.
hivi, mnamtambua Yesu kuwa mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni?
Haya, Ustazi Juma Asali, njoo mjibu hapa. Hapa ni kwenye nyumbani. Anauliza kama unamtambua Yesu kama ni mwana wa Mungu na kuwa alitoka mbinguni. Alafu Hamisi unajipenda ushindwe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe kidogo ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Swali lako unauliza, je, tunamtambua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na alitoka mbinguni? Si ndio hivyo? Labda kabla sijakujibu nami nitakuuliza swali kidogo. Kwani Mungu anaumba ama anazaa?
Hilo swali nimeliuliza kulingana na misingi yangu ya Kristo.
Msingi wako wa Kikristo unasema Mungu anaumba ama anazaa?
Mungu anaumba, pia ana mtoto wa kipekee wa kiume,
Huyu mtoto wa kipekee wa kiume alizaliwa na Mungu ama aliumbwa na Mungu?
uzao wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu ana uzao.
Ndiyo, kulingana na Biblia hiyo yenye mnaripaa, naona hapa kila kitu.
Kwa hiyo Mungu kwa imani yako ana mtoto.
Ana mtoto kulingana na imani yangu.
Huyo mtoto naye akizaa, atakayezaliwa atamuitaje Mungu?
Huyo mtoto akizaa, hamna uwezekano azae, kwa maana tayari hayuko ulimwenguni.
Kwani uzao anao ama hana?
Hilo swali halitaweza kujibiwa, manake huyo
Haya, kwa imani ya Kiislamu, na kabla ya kuingia kwa imani hiyo, nikuulize swali lingine. Mungu na Mariamu, nani aliyemzaa Yesu?
Mungu na Mariamu. Yesu alikuwepo kabla ya Mariamu.
Eh?
Yesu alikuwepo kabla ya Mariamu na baada ya Mariamu.
Kwa hivyo Yesu ni mkubwa kuliko Mariamu.
Yes.
Alikaa tumboni kwa Mariamu Yesu.
Yesu alikuja ulimwenguni kupitia Roho Mtakatifu.
Nasema hivi, Mariamu alibeba mimba.
Ndiyo. Alibeba mimba.
Nani aliyekuwa ndani?
Ndiyo.
Nani aliyekuwa ndani?
Yesu, Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo.
Yaani unachanganya maharage, makaa, mawe, itakuwaje?
Vipi mwenza?
1:26 Luka, mwalimu, hebu msomee.
1:26 kitabu cha Luka Mtakatifu inasema hivi, 1:26, mwezi wa sita,
Vipi? Mwezi wa sita, sikiza andiko vizuri, mwezi wa sita.
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepaswa na mtu jina lake Yusufu.
Ndiyo. Mpe kidogo. Gabrieli ametumwa na nani?
Mungu.
Shika hapo. Anatumwa aende Galilaya kwa mwanamwali bikira, sawa eh?
Ndiyo.
Mpe maiki endelee.
Jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akamwambia nini?
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Endelea. Bwana Mungu yuko pamoja nawe Mariamu. Twende.
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea. Endelea.
Malaika akamwambia,
Ndugu yangu sikiliza, malaika aliyetumwa na Mungu anamwambia Mariamu nini?
usiogope Mariamu,
Mariamu, usiwe na wasiwasi.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Neema gani?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake bikira huyo, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama Mariamu. Ndiyo. Mpe. Umeelewa andiko kaka? Andiko umelielewa?
Naelewa.
Malaika ametumwa na nani?
Mungu.
Ameleta maneno, anamwambia Mariamu atabeba nini?
Mimba.
Atamzaa mtoto wa kiume, sawa?
Ndiyo.
Jina lake atamuita nani?
Yesu.
Kwa hiyo kuna Mungu aliyemtuma malaika, sawa?
Ndiyo.
Na kuna Yesu atakayezaliwa, sawa?
Ndiyo.
Kati ya Mungu na Mariamu, nani aliyemzaa Yesu?
Aliyemzaa Yesu, Mariamu ndiye aliyemzaa Yesu.
Asante sana. Kwa hiyo Yesu akimwona Mariamu anamuitaje?
Mama,
Mariamu akimwona Yesu anamuitaje?
mwanangu.
Nani mzazi wa Yesu? Ama Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Maria.
Takbir. Shamaliza.
Swali lingine hilo limekufa.
Aliwezi kufa hivyo kidogo, dakika moja naomba.
Inua maiki dakika moja yako.
Haya, hivi nauliza, kulingana na hapo penye tumesoma ni sawa kabisa.
Ndio.
Yesu ni mwanawe Mariamu,
Safi.
lakini kabla ya kuzaliwa na Mariamu Yesu alikuwepo
Hata mimi nilikuwepo.
kulingana na Biblia, si kulingana na mimi.
Hata kulingana na Biblia hata mimi nilikuwepo.
Wapi maandishi yanasema
91 Zaburi nilikuwepo hata kabla ya Yesu kuwepo.
91 Zaburi inasema hivi, 91 kitabu cha Zaburi, wewe Bwana umekuwa makao yetu
Ndio. Ndio. Aha. Zaburi. Ndio. Wewe Mungu. Mungu alikuwa ni makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi.
kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia.
Aha. Mpe. Kumbe tulikuwa kwa Mungu hata kabla hajaumba nini?
dunia
Kumbe mimi niko kabla ya dunia kufanya nini?
haijasema,
Na Yesu yuko kabla ya dunia kufanya nini? Tulikuwepo.
hamna.
Tukate hii karatasi.
Sivyo, hatuwezi kata, ila sasa
Imesema hivyo basi tukubali.
ufafanuzi wako
Tulikuwepo kabla ya dunia iwepo. Sio kusema Yesu alikuwepo sio maajabu. Hata sisi tupo. Daudi yupo 8:22 kitabu cha Zaburi. Suleimani, Mithali 8:22. 22.
8:22 Mithali
Mithali.
8:22 inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Aha. Ndio. Ndio. Nani huyu ni Suleiman. Anasema Bwana alikuwa nami
kati ya mwanzo wa njia zake,
yaani kati ya mwanzo wa njia zake Mungu alikuwa na Suleimani.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla ya matendo ya kale Mungu alikuwa naye.
na alitukuka tokea milele tangu awali,
Alitukuka tokea milele tangu awali,
kabla haijakuwako dunia.
kabla haijakuweko dunia.
Wakati
Mpe maiki. Kumbe hata Suleimani alikuweko kabla haijakuwa nini. Na hata Qur'ani nakiri sote tulikuweko. Na ndio unasikia roho kumrudia Mungu aliyeumba na mwili kurudi chini kuwa mchanga, kwa sababu roho zetu zilikuwepo, tulikuwepo kabla ya kuwepo dunia.
Kilichokuwepo ni mipango ya Mungu mikamilifu, jinsi atakavyofanya ulimwengu.
Kwa andiko gani? Haya maoni nipe andiko. Mipango ya Mungu ndiyo iliyokuweko. Kwa andiko lipi?
Kwa sababu wewe ukija hapo ulikuwa umejipanga na verses, na mimi tu umenitoa hapo sasa, sikuwa nimejipanga hivyo
Hayo ni maoni. Rafiki yangu, wewe ni Mkristo miaka ngapi?
kwa maisha yangu yote yale nimeishi.
Maisha yako yote unatarajia kujipanga lini na maandiko na maisha yako yote wewe Mkristo? Ama utajipanga ukizeeka?
Kujipanga vipi vile?
Wewe unasema mimi nilikuwa nimejipanga, wewe hukuwa umejipanga. Kwani unajipanga kwa maneno ya Mungu? Maneno ya wewe ukiwa Mkristo, kuwa Mkristo kwa ujuzi wa kweli, sio unakuwa tu Mkristo Mkristo.
Wewe ni mhubiri na mimi si mhubiri jamani. Wewe ni mwalimu, mimi si mwalimu.
Mimi mwalimu, lakini mwalimu wa Kiislamu sio wa Kikristo.
Ndio nakwambia sasa, mimi hata si mwalimu wa Kikristo.
Ndio.
Mimi ni muumini tu.
Na ndio nakuelekeza, lakini unakataa. Unakubali mimi ni mwalimu, lakini nikikufundisha unakataa elimu yangu.
Wala
Sasa tutasaidiana vipi?
ila
Ikiwa mwalimu anakuambia hii ni gari, unamwambia hapana, hii ni box, utaelimika?
hujanipata vizuri, mimi sijakupinga hata kitu kimoja.
Ndio.
Pale ninapozingatia kukuuliza zaidi, nina haja ya kujua hapo sasa.
Wapi?
Popote chochote ninachokizingatia,
Sasa leo zingatia, ujue Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Sababu ni hii, mpe huyo maiki. Msomaji 8:40 Yohana.
Mwalimu 8:40 Yohana
Yesu anazungumza mwenyewe.
8:40, kitabu cha Yohana 8:40, Yohana Mtakatifu inasema 8:40, 8:40.
Yohana. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa munatafuta kuniua mimi.
mnatafuta kuniua mimi, mtu.
Mpe. Yesu anasema yeye nani?
mtu
Kwa hivyo Yesu anakiri kuwa yeye ni
ni mtu,
23:19 Hesabu. 19 Hesabu.
23:19 Hesabu 23:19 Hesabu.
Ndio. 19 Hesabu. Ndio.
Inasema hivi, Mungu si mtu.
Aha. Mpe. Mungu sio nani?
si mtu,
Na Yesu amesema yeye ni nani?
ni binadamu.
3:6 Yohana, tunafungia hapo.
3:6 Yohana 3:6 Yohana inasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Yohana. Ndio. Ndio. Inasema nini? So ikiwa kitazaliwa na mwili kinakuwa ni mwili, yaani aliyezaliwa na mtu anakuwa ni mtu. Teremka chini,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
mpe maiki. Kumbe akizaliwa na mtu anakuwa nani?
Mtu,
Aliyezaliwa na roho anakuwa nani?
roho.
Yesu amesema yeye ni nani?
Mtu
Na Mungu sio nini?
si mtu,
Mungu akiwa na mtoto anatakana mtoto awe nani? Mpe huyo maiki. 4:24 Yohana.
4:24 Yohana 4:24.
Yohana ndio. Ikiwa Mungu anatakana awe na mtoto, yule mtoto anafaa kuwa vipi? Ehe.
Mungu ni roho.
Mpe. Mungu ni nini?
ni roho.
So mtoto wake atakuwa nini?
Roho.
Yesu ndio tumeona sio roho ni nini?
Yesu ni mtu tena ni roho.
Andiko.
Maandiko yapo ila sitayatoa leo kwa sababu sijajipanga nayo.
Mimi kwa vile hujajipanga, nataka Usindikize na andiko, Yesu hawezi kuwa roho. 24:36 Luka.
24 24:36 Luka 24:36, kitabu cha Luka.
36 Luka. Ndio.
Na alipokuwa katika kusema habari hiyo,
Yesu alipokuwa kusema katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia,
yaani Yesu mwenyewe alisimama katikati ya wanafunzi wake akawaambia,
amani iwe kwenu.
Thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ, assalamu alaikum, kwema Nyasaye obejiko duduto. Teremka chini.
Wakashtuka wakaogopa sana,
Wanafunzi wakashtuka, wakaogopa sana,
wakizani ya kwamba wanaona roho.
walidhani leo imekuwaje leo tunaona roho, na wanajua roho haionekani. Teremka chini.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu akawaambia, kwa nini mnafadhaika
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni mikono yangu na miguu yangu,
Yesu anasema, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, nishikeni, shikeni,
kwa kuwa roho haina mwili na mifupa
kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
kama mnavyoona mimi kuwa nayo.
Mpe. Yesu anasema yeye ako na mwili na mifupa, kwamba yeye sio nini?
Si roho
Kwa sababu roho haina mwili na nini?
na mifupa.
Kwa hivyo tukisikia mtu anatuambia Yesu ni roho na Yesu ashasema yeye sio roho, tumuelewe vipi?
Naomba nikuulize, unaamini Biblia?
Mimi mpe huyo mic. Umeniuliza swali, nilikuwa nichukue swali la yule, lakini wacha nijibu, nichukue swali la huyo bwana mkubwa pale. Msomaji ananiuliza kama ninaamini Biblia, Qur'ani 5:40 na nini?
Mwalimu
5:47. 47.
5:47.
Kwanza kuna kitabu Mungu ametuma kinaitwa Biblia. Biblia ni jina la Kiebrania linamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Kama vile mtoto akienda shule anawekewa kitabu ndani, kitabu cha hesabu, kitabu cha Kizungu, kitabu cha Kiswahili. Ile bagi ya mtoto wa shule inaitwa Biblia kwa sababu imekusanya vitabu. Maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ukichukua kitabu ya Kiswahili, ya hesabu, ya Kizungu uweke pamoja, zote zinaitwa Biblia. So Biblia is not a title name ya kitabu cha Mungu, ni mkusanyiko wa vitabu. Teremka chini.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha hiki kitabu cha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki. Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kuweka haki wazi, wa kujaa alhaq wa zahaqa albatil. Teremka chini.
kiweze kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Ambacho kitabu cha Qur'ani kinasadikisha, kinahakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndio walioharibiwa
na Qur'ani na hukumi vitabu za kabla yake. Kama haya ndiyo yaliyoharibiwa,
au ndio waliosalimika.
so katika vitabu vya kabla yake, Taurati, Injili, Zaburi, ambazo zimekusanywa zikaitwa kitabu kimoja kikaitwa Biblia, kuna maneno ya salama na ya amini, na kuna maneno yameharibiwa ndani ya Biblia ambayo sio maneno ya Mungu, hayafai kusomwa, siyaamini. Hebu nione nje, kuna Mkristo mwenye swali nje kwanza. Hapo nimefikia. Habari gani ndugu yangu Machoini? Hebu nisalimie. Unakaa Mkristo, ukai Muislamu. Uko na Holy Bible. Habari gani ndugu yangu?
Nashukuru.
Unakaa mchungaji kweli ama ni evangelist?
Mimi si mchungaji,
But wewe unatembeza Injili.
mimi ni muumini.
Muumini. Karibu pia, usikae pale bana, rafiki yangu, karibu kiti pale. Karibu sana. Tena na kuomba tafadhali usisimame wewe mgeni mheshimiwa, umebeba kinini ya Mungu, karibu sana. Haya, hebu mpatie yule wa mwisho kwanza aulize swali. Habari gani brother?
Nashukuru mzima sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Justin.
Unaitwa Justin.
Naam,
Umekuja kusilimu ama uko na swali?
niko na maswali, ukiyajibu nitashukuru sana.
Haya, swali lako la kwanza.
Asante sana.
Ndio.
Kuna maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, nimezozana na ndugu yangu, lakini naomba unifafanulie ama unipe jibu.
Aha.
Mimi nilizaliwa na kuzaliwa kwangu ni baba na mama walikutana, lakini Yesu, naomba unisaidie, baba aliyelala na Mariamu akazaliwa Yesu.
Ndio. Aha. Ndio. Haya, mpe maiki. Anauliza bonge la swali huyu, utamsaidia? Hebu muoneshe baba aliyelala na Mariamu akazaliwa Yesu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe kidogo. Wataka tukuonyeshe baba aliyelala na Mariamu akazaliwa Yesu.
Asante sana, wacha niulize swali tena.
Wewe ulipatikana baada ya baba kulala na mama ukapatikana wewe.
Very good. Sasa ndio naomba, manake hoja iliyokuwa kwa meza ni kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu. Hata wewe kwanza kumuuliza ndugu yangu. Sasa Yesu akawa alizaliwa na Mariamu, kwa hivyo ataita nani? Sasa mimi swali langu laja hivi rahisi sana. Nani aliyelala na Mariamu Yesu akazaliwa?
1:26 Luka.
1:26 Luka
1:30 mwalimu.
1:30.
Nani aliyelala na Mariamu akapatikana Yesu? Twende baba.
Inasema hivi, malaika akamwambia usiogope Mariamu.
30 baba hiyo.
1:30 Luka.
Hiyo ni 30.
30 mwalimu.
Haya, nenda 31.
Tazama,
Anza 30.
malaika akamwambia usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu.
Mwalimu, tembea 34.
34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili,
Very good. Ndugu yangu, Mariamu anamwambia malaika, nitapataje ujauzito mimi?
maana sijui mume?
Mimi hakuna mwanamume nilala naye.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
ili upate mimba Mariamu, Roho asa unataka maiki ya nini? Asiyemaliza andiko. Roho Mtakatifu, malaika anamwambia Mariamu, ili upate mimba, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Hebu mpe kidogo ndugu yangu.
Mwalimu, nimefurahi sana. Wajua kuna kitu kimetajwa ndio nikafurahi.
Mimi vipi?
Yaani nakwambia mbona wataka mic ujue umeniuliza hivi nikasema mimi ni raha kwa sababu andiko linalosomwa linanipa nguvu. Sasa nimechukua mic.
Malaika anasema Roho Mtakatifu atakuja juu ya nani?
Juu ya Mariamu,
Mariamu akiwa chini, Roho Mtakatifu akiwa wapi?
Roho Mtakatifu atamjilia juu ya Mariamu.
Kwa hiyo mimi nikisema hii amplifier itakujilia juu yako, ina maana wewe utakuwa wapi?
Ndugu yangu, tusifananishe amplifier na Roho Mtakatifu.
Haya, Roho Mtakatifu atakuja, asubiri, ngoja kidogo, mimi siendi hivyo.
Ngoja kidogo mwalimu. Ngoja kidogo.
Roho Mtakatifu atakujilia juu ya nani?
Haya, sawa. Juu yako ya Mariamu,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja juu ya nani?
juu ya Mariamu.
Roho Mtakatifu akiwa juu, Mariamu anakuwa wapi?
Tuulize Biblia, tutapata jibu. Hebu tuendelee hiyo 35.
Ishapatikana jawabu.
Twende, hebu acha nisome basi mwalimu.
Subiri Mwalimu Yusuf, hizo viti ni viwili hapa,
Tusibishane. Sorry?
mpatie mwalimu msomaji hiyo mic.
Naweza soma.
Mpe. Sijifanye mjanja, mimi nakujua mshindani siku zote. Swali lako umeuliza, Mariamu alipenda. Haya, anazungumza, acha amalize mazungumzo kwanza, poteza muda. Mwalimu, mpe maiki ndugu yangu huku mwisho. Habari yako ndugu, huyu Muislamu,
Mimi hapana, si Muislamu.
mpe maiki basi. Mzee, habari yako? Habari yako mzee?
Kumsalamu
Oh, Muislamu eh?
Muislamu
Anachukua kiti kimoja ukae pale kando babangu, usiwe na wasiwasi. Hivyo viti vilivyokalia viwili.
sawa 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 sawa.
Haya, mpe huyu mwalimu. Ndugu yangu, mpe maiki huyu mwalimu.
Mimi huwa napenda tuende kiutu uzima.
Kabisa, kabisa.
Umeniuliza swali na mimi naja kwenye point.
Naam. Na wajua mwalimu, ni wapi tunakorogana? Mimi nimekuuliza swali rahisi sana.
Na mimi nakujibu unakataa.
Sasa hujanijibu, mimi waanza kuniuliza mara amplifier kikaa juu, mara kikaa chini.
Kwani nakuuliza hivi?
Nimekuuliza rahisi sana.
Hapa lazima tujadiliane kaka. Hii sio debate.
Sawa. Lakini tupate andiko vile linavyosema.
Andiko limesema ili Mariamu apate mimba, Roho Mtakatifu atakuja juu ya nani?
Naam. Naam. Juu yake.
Nani?
Sasa hebu kidogo.
Siendi hivyo.
Juu ya Mariamu, sawa?
Very good.
Haya, twende.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja juu ya nani?
Juu ya Mariamu.
Roho Mtakatifu akiwa juu, ina maana Mariamu ako wapi?
Siko chini hapa na juu. Roho Mtakatifu yuko juu.
Haya, nguvu za aliye juu zinamfinika kama nini?
Labda unielekeze kwa maandiko.
Mpe. Na nguvu zake aliye juu, maliza.
Zitamfunika kama kivuli.
Mpe. Na nguvu zake aliye juu zitamfinika kama nini?
Kama kivuli.
Kile kivuli kinamfinika nani?
Naam. Mariamu akiwa chini, Roho Mtakatifu,
Akiwa wapi? Juu kuna nani? Wanamtafuta nani wale?
sorry,
Roho Mtakatifu alipoondoka, Mariamu alibeba nini?
alipata mimba wa Mungu.
Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani?
Roho Mtakatifu.
Very good.
Roho Mtakatifu ni nani? Mwalimu aliyotoka hapa, Roho Mtakatifu ni nani?
Subiri, ngoja. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nakuuliza wewe sasa.
Roho Mtakatifu, nasema hivi, twende pole pole.
Roho Mtakatifu nani? Naam. Sawa.
Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Mariamu,
Naam. Ambaye ni nani sasa?
hilo swali la pili.
Si la pili. Maanake tunataka mwalimu, tunataka tujue hawa waumini wanataka wajue Roho Mtakatifu aliyekuja juu ya Mariamu ni nani huyu?
Tumalize swali la kwanza. Roho Mtakatifu alitumwa na nani?
Si, bado usiende hapo, ni nani? Ndio tujue ametumwa na nani.
Hiyo tunakuja point namba 2. Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Qur'ani.
Ni nani?
Ndani ya Qur'ani Allah anasema hivi, tanazzalu almalaikatu waruhu, malizeni Waislamu basi, waruhu fiha. Ruhu ni malaika wa Mungu, ndiye Roho Mtakatifu. Umeelewa?
Mwalimu, kidogo kidogo utatukoroga.
Kwa nini yuje?
Kwa sababu nimekuuliza rahisi.
Narudia pale pale.
Kwa sababu nataka ngoja kidogo, ngoja nipe nafasi na mimi.
Sasa haya, ngoja. Haya.
Ni nafasi ni yenu. Mimi hata ukiniambia nitoke, mimi naenda. So nipatie nafasi na mimi pia nieleze, hatukuja kubishana. Kitu kilicho cha wazi. Nimeuliza tu ili hao Waislamu wajue. Wakristo wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu, kwani wanamaanisha ni Mungu amekuja kulala na Mariamu? No, huyu Yesu alipatikana vipi? Ni kwa muujiza gani? Na vipi huyu Mariamu akapata mimba? Ndio maana kauliza swali rahisi. Je, baba wa Yesu aliyelala na Mariamu nani? Kwanza ungeniambia hakuna. Kwanza hiyo ningefurahi sana. Alafu pili, tuulize ikapatikanaje mimba ya Yesu akazaliwa. Ndio sasa tuulize Qur'ani, tuulize Biblia, nani baba wa Yesu?
Wajua kitu kimoja ndugu yangu, Biblia ukiiuliza kuanzia Genesis mpaka Revelation inakuambia mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Yesu, alafu Yesu akawa nani?
Wakristo, subiri basi, wewe umeongea, mimi nimekuinterfere.
Haya, sawa.
Wakristo wote wana imani mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Very good. Nashukuru, hata Mungu akubariki.
Kwa imani yako wewe, Roho Mtakatifu ni nani?
Asante. Naomba 4:23 kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana.
Somee. Haya, twende.
Yohana 4:23. Shuka hapo.
Harakisha baba.
Yohana 4:23 inasema hivi, Yohana 4:23,
Kwa sababu ikiwa Mungu ndiye huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja juu ya Mariamu, kuna kijiswali kidogo utakijibu hapo. Soma baba.
lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Aha. Ndio.
Mungu ni roho.
Naongeza 17:85 Qur'an. Na ngoja na kujibu, umeniuliza roho ni nani?
Subiri. Subiri basi. Hebu ngoja kidogo.
Tafadhali mwalimu, umeniuliza
Nasema hivi, hebu nisikilize na mimi. Umetangazia hawa walimwengu wanasikiliza kwamba Mungu ni nini?
Mungu ni roho.
Roho Takatifu, sawa?
Ngoja kidogo mwalimu.
Subiri basi, twende pole pole.
Wajua mimi ndio nimetoa aya mwalimu.
Haya.
Ungenipatia nafasi nikaeleza. Sasa unaanza kuniattack kabla hata mimi sijaeleza.
Haya, twende nakusikiliza.
Ah, sawa. Nimetoa Yohana inatuambia kwamba roho ni Mungu.
Ni Biblia. Naomba Qur'ani pia inipatie ujumbe mwingine.
Inatosha. Sikiliza mwanzo, subiri.
17:85, nataka kujua roho katika Qur'ani ni nini?
Nasema hivi.
Hata shida wakataa, na mimi ndio nakuthibitishia roho ni nani
Nasemaje? Nisikilize basi, nisikilize. Umeshaeleza hawa kwamba roho ni Mungu. Kweli sasa na mimi tuzungumza Biblia, nisikilize.
kwa mujibu wa Biblia. Anataka Qur'ani pia ithibitishe.
Naja, nisikilize basi nami.
Sitaki kuonekana niko na kitabu kimoja.
Sawa, hawezi onekana, umeeleweka.
Basi niruhusu nisome.
Nasemaje na mimi nisikilize?
Naam.
Kwenye Biblia kwanza.
Naam.
Mungu ni nini?
Mungu ni roho
Roho Takatifu ama Roho Mtakatifu atakuja juu ya nani?
ya Mariamu.
Kisha nguvu za huyu Roho Takatifu umesema ni nani?
Si ni Mungu?
Atakuwa juu ya nani?
Jamani, tutarudia haya ndugu yangu.
Sawa, asubiri.
You can't say it, njoo tu straight.
Kuna kipengele hapo mbele kinasema, nisikilize, na nguvu zake aliye wapi zitawafunika kama nini?
Basi wacha tusome. Aliye juu ambaye yuko wapi? Roho Mtakatifu yuko wapi?
Nasemaje? Roho Mtakatifu, hebu rudia haya mwalimu.
Hebu tusome haya mwalimu. Haya.
Changanya hapo.
Asante. Matthew, soma Luka.
Mwalimu soma Luka 4, Luka 1:34.
Luka 1:34.
Imani yetu sisi Waislamu ni kwamba Yesu, Mungu alisema iwe mimba kwa Mariamu na akabeba mimba. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, inakuwa. Sasa wewe ikiwa utachukua kwamba Mariamu kubeba mimba pasi na kuingiliwa, basi anakuwa mtoto huyu baba yake ni Mungu. Kuna wengi waliozaliwa bila baba, mbona hamuwafuati wale? Adamu alayhi salamu aliumbwa bila baba. Mariamu Hajiri mke wa Adamu ako na baba, mama yake yuko wapi? Mbona huyu hamuoni? Isaka kwa mujibu wa Biblia, Ishaka mtoto wa Ibrahimu, Ishaka mama yake ni Sara, alikuwa ashamaliza mambo ya kike. Mimba ya Sara ili amzae Ishaka, sio Ibrahimu kamwingilia Sara, yule ni mtoto wa ahadi. Mbona hamuiti mwana wa Mungu yule? Kuna Melkizedeki, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wala hana mwisho. Mbona siwe Mungu huyu mnamng'ang'ania Yesu? Mpe maiki.
Asante. Naona unahubiri vizuri sana mwalimu, na nakushukuru. Umewataja wote, lakini mbona huyu Yesu? Hiyo ndio swali rahisi sana, na ndio maana Biblia sasa ya mtangazaji huyu Yesu, mbona yeye ndiyo awe special?
Wewe unaamini Yesu mwana wa Mungu?
Mbona yeye awe special? Hiyo tu maana, ngoja kidogo mwalimu.
Wewe ngoja, subiri.
Nimechukua maiki tu sahihi, waninyamazisha. Mimi ndio nashindwa.
Wewe unaamini Yesu mwana wa Mungu?
Sio mimi, vitabu vyote viwili vinathibitisha hivyo. Nipe tu nafasi tukuthibitishie.
Unayo aya Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu?
Naam. Ndugu yangu, ndio niko hapa.
Aya nipe.
Sasa kitu cha kwanza tumepata roho ni nani?
Asubiri. Unayo andiko, tusipoteze muda, maswali ni mengi.
Luka 1. Ndugu yangu, ngoja kwanza.
Unayo aya Yesu au Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu.
Naam. Naam. Mwalimu, hata kama siku nyingi sana, lakini hii moja ya Luka 1:35 ungewekea wazi ndugu zangu Waislamu kwamba ni nguvu za nani Yesu akazaliwa.
Anataka moja, aya lete moja. Kwamba za roho.
Pili, roho ambaye nimethibitisha ni Mungu. Sasa wabisha wapi?
Sasa sisi,
Sasa fanya hivi, sema nimekubali, nipe aya nyingine nakupa.
kwa hiyo mimba ya Yesu, ngoja, kwa hiyo mimba ya Yesu ilipatikana kwa uwezo wa nani?
Lakini sasa wa Mungu, na ni Mungu mwenyewe akasema utachukua mimba, utazaa mwana, na huyu mtoto ni Yesu. Hapo umewataja hao wote waliozaliwa, lakini ngoja ndugu yangu, sina kujibu.
Aliyetamka, ngoja, aliyetamka si Mungu.
Na ndugu yangu,
Aliyetamka kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto ni malaika Gabrieli, katumwa na Mungu.
na si ni malaika katumwa na nani? Iwe na iweje sasa?
Kwa hivyo sasa malaika,
Kwa hivyo huyu Gabrieli si anaongea ya Mungu kwa uwezo wa nani?
imani yenu,
Ambaye Roho si imani yetu, Biblia na Qur'an.
nisikilize basi kidogo.
Naam.
Imani yenu, Yesu mimba yake ilipatikana kwa uwezo wa nani?
Naam. Wa Mungu.
Si kwa kuingiliana.
Bila shaka.
Imani yetu Waislamu inasema Mungu yeye ndiye aliyesema iwe mimba ikawa.
Bila shaka. Naam. Bila shaka. Na ndio maana hata sisi tunasema mwalimu, sasa hata nashindwa tuabishania nini?
Twabishania hapa, twabishania hapa.
Tuabishania wapi? Wapi?
Sisi Waislamu tunaamini mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Mungu, lakini sasa Mungu anaumba hazai.
Naam. Hata sisi yes.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mariamu.
Ndugu yangu, Qur'ani inasema hivi, mtoto kuzaliwa, Mungu huwezi mlazimisha afikirie unavyofikiria.
Vipi? Wewe ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja mwalimu nakujibu. Shida yako unanikatakata, ndio maana sijielezi.
Kwa hiyo wewe swali langu kulijibu hutaki.
Vipi?
Wapi Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu?
Naomba tuende katika Mathayo 3:16.
16.
Najua utaenda wapi.
Nilijua waja.
Hata mimi ndio maana kuuliza.
Takbir. Nilikuwa nakungojea hapo tu mimi. Haya, harakisha.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Mwalimu, acha zungumze, kuna ujumbe, acha mwalimu kidogo aingie. Karibu ustadh.
Kwanza hebu mpe huyu bwana. Unajua mimi nimekusikiza pale nikiwa nimekaa, wewe ni bwana mzuri, ila sijui shida inakuwa wapi, kwa sababu niliacha ukiuliza Yesu ni mtoto wa nani, si ndio?
Shida wajua
Kwa sababu wewe umezaliwa na baba na mama, si ndio?
Naam.
Na mimi nauliza, hata kama umezaliwa na baba na mama, anayejua sana mtoto ni wa nani huwa ni nani kati ya baba na mama?
Naam. Naam. Hiyo sijui mimi. Hiyo sijui, mimi najua haya maandiko.
Abaiki huko, yaani hapo hauwezi ruka.
Hayo sijui.
Mwenye kujua mtoto baba yake halisi huwa ni mama. Ni kweli si kweli? Baba huwezi jua kama ni mtoto wako, uongo. Unaweza kuishi unalea mtoto sio wako. Anayejua zaidi baba ya mtoto huwa ni mama. Mbona hapo unajifanya uelewi? Tungemuuliza Mariamu, Mariamu, baba ya mtoto ni nani? Mpe. Mariamu anajua baba ya Yesu ama hajui?
Ati
Mariamu anajua baba ya mtoto wake ama hajui?
wajua nimeuliza swali rahisi, sijui naenda wapi.
So subiri kwanza, acha kelele, acha kelele, acha kelele za kisabato.
Nimesema swali rahisi, sijui naenda wapi. Wajua hizi lugha
Mimi nawajua.
huwezi nichanganya.
Nimekuuliza hivi, Mariamu anajua baba ya mtoto wake ama hajui?
Naam. Aya 1:35 Luka tupate jibu.
Wewe somewa tu, lakini wewe somewa, mimi time ya kelele.
1:35. 1:35 Luka. Asante. Aya, asante. Luka 1:35.
Lakini leo tunataka tujue kama mama ndiye atasema mtoto ni wa nani. Hiyo ndio dawa.
Sawa, moja.
Kama mama akisema mtoto wa fulani, tunajua ni hivyo. Maana mama ndiye anajua zaidi mtoto aliyemzaa baba yake ni nani. Hata mtoto ajuagi baba. Mtoto huwezi kujua baba yako ni nani. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui baba mpaka mama aniambie baba yako fulani ama huyu baba. Mtoto kwanza hujua mama, mama ndiye hujulisha mtoto nani. Huyu wapi huyu?
Malaika akajibu akamwambia,
Lazima mama akujulishe baba yako, huwezi jua. Maana mtoto mtu wa kwanza kujua ni mama. Unazaliwa tu umeshika titi lake unanyonya. So huyu mama ndiye anajua maisha yako wewe mtoto. Ukisoma hiyo, mimi nataka nimpatie full dose. Na mimi sina time ya kelele. Full dose. Tumuulize Mariamu, mtoto wako ama Yesu uliyemzaa baba yake ni nani? Soma andiko.
malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
ndio, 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 kitakacho
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
kwanza sio mkiite, kitaitwa. Sio malaika hakusema mkiite, alisema kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
mwana wa Mungu.
Lakini malaika hakusema mkiite mwana wa Mungu, alisema kitaitwa. Mpe.
Nashukuru sana. Kumbe shida ni kuwa sisi ndio tuna shida, lakini Mungu anatambua. Kwa hiyo mimi na wewe tuombe Mungu atusaidie tutambue anachokitambua.
Haya, peana mic.
Sasa
Nimetosheka, nimekuelewa.
umekelewa. Sasa atangazia Waislamu basi Yesu kulingana na Mungu ni mwana wake.
Peana mic. Peana mic sasa.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Haya, barikiwa sana. 2:46 tumuulize Mariamu mtoto ni wa nani?
2:46 Luka.
Luka. Maana mama ndiye anajua zaidi mtoto baba yake nani.
Aya 2:46 inasema,
Sikiliza hiyo, mimi nakwambia Leo ukinijibu hii, mimi siendi msikitini kamwe, na hama na sitaonekana msikitini. Weka wazi, teremka chini.
Ikawa baada ya siku tatu
Ikawa baada ya siku tatu
akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza
Yesu akamwona Yesu, yaani Mariamu akamwona Yesu ameketi hekaluni katikati ya walimu akiwasikiliza.
na kuwauliza maswali.
Na Yesu alikuwa akiuliza wakuu wa makuhani maswali.
Anajifanya yuko busy kweli.
Wewe usijifanye usikii, sikiliza hapo. Halo, kama ni mafundisho ya kwenu, maneno yenu huko kanisani, hapa ni hapa. Mimi ndio boss hapa. Teremka chini.
Inasema anao wote walipomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake, na walipomwona walishangaa.
Ndio. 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 Na walipomwona walimshangaa.
Na mama yake akamwambia,
Sikiliza wewe Justice, usijifanye uelewi, usijiende sokoni. Mama yake akamwambia Yesu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
mwanangu, mbona unatutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako na mimi Sasa mpe atuambie huyo baba yake Yesu ambaye walikuwa wakimtafuta na Mariamu, walimtafuta Yesu pamoja na Mariamu ni nani? Mpe.
So swali zako
Unaona alikuwa sokoni.
mimi nimekupata vizuri sana.
Nasema hivi, Mariamu alimkuta Yesu akamwambia mwanangu, sawa?
Naam. Sawa.
Akamwambia mbona unatutaabisha hivi?
Ndio.
Baba yako na mimi tulikuwa tunafanya nini?
Naam. Tunakutafuta.
Sasa Mariamu anamwambia Yesu, yeye na baba yake walikuwa wanamtafuta.
Naam.
Huyo baba ambaye walikuwa wanamtafuta Yesu pamoja na Mariamu ni nani?
Asante. 1:24 kitabu cha Mathayo.
Asante. Hapo ndio tuna hiyo fujo inaisha. Tukishajua huyu baba ambaye wanamtafuta na Mariamu, ambaye Yesu already ashajua huyo ndiye baba yake, tukishamjua huyo baba ni nani, fujo inaisha. Anasema Luka 1:24.
1:24 Mathayo.
Mathayo.
Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza.
Ndio. Aya.
Umesoma ya gani ndugu yangu? Naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Kwanza namweka Yusufu kando.
Subiri.
Kwanza ngoje ndugu yangu, ngoje na kujibu.
Ndio mimi nangoja. Nangoja.
So sindano ikikuingia dawa ndio yaingia. Kwa hivyo tulia, dawa ingie. Kwanza Yusufu namweka kando kwamba hajamzaa Yesu. Hiyo ni one. Pili, 49 ile hiyo Luka uliyosoma.
Mimi usome 40 na ngapi, 60 na ngapi, mimi nataka kujua huyu baba waliyekuwa akimtafuta Yesu pamoja na Mariamu anaitwa nani? Hiyo tu ndio nataka kujua. Wewe soma 40, 60, 70, zote zunguka, lakini uniambie huyu baba ambaye Mariamu anamwambia Yesu alikuwa akimtafuta pamoja ni nani?
Ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. 49. Akawaambia, kwani kunitafuta hamjui kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Yusufu amekuja na Mariamu. Yesu anawaambia, kwani hamkujua ilinipasa kuwa kwa nyumba ya baba yangu Mungu? Sasa hoja yako iko wapi?
Hoja yangu iko hivi, huyu baba wanayemtafuta pamoja na Mariamu ni nani?
Ndio maana Yesu anawaambia, wewe Mariamu unaniambia huyu ni baba, mimi niko kwa nyumba ya baba yangu Mungu.
Mpe maiki 6-9 Mathayo.
Kwa hivyo huyu baba ni baba wa kambo bandia.
Ana maiki 6-9 Mathayo. Mimi sijauliza ni baadia ni ya mkebe ama ni ya nini. Nimekuuliza huyu baba wanayemtafuta pamoja na Mariamu ni nani? Yeye anasema ni baba wa Maria. 6-9 Mathayo.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ndio. Yeye anahangaishwa na Yesu kusema yuko katika nyumba ya nani?
ya baba yake
Ya baba yake. Kumbe sote tunafaliwa kusali baba yetu yuko wapi?
mbinguni,
So hii habari nyumba ya baba yake haitatuonyesha kwamba ni baba mzazi, kwa sababu sote tunafaa kusali baba yetu yuko wapi?
mbinguni.
Nimeuliza huyu ambaye Mariamu anamuintroduce.
Kama baba ya Yesu ni nani? Wewe umerukaruka, umetapatapa. Hebu nione mikono ya Waislamu walioko hapa. Jazakallahu khairan. Hebu nione Wakristo wangapi? Naona wapo. Waislamu wangapi?